Huu mradi wa vyumba vitatu jipange vizuri zaidi tuuanze, kwa sababu kuna namna mbili ya kutatua haya matatizo hapa: kuongeza hivi vyumba vya madarasa, lakini pia kuanzisha ile shule niliyoisema pale ya Mkuyuni. Kwa hiyo shule ile ya Mkuyuni ianze, tukamilishe yale vyumba vya madarasa vilivyopo pale, vile viwili na ofisi ya walimu, tuanze shule SHIKIZI pale ili tupunguze watoto, kwa sababu hapa wamerundikana wale wadogo wadogo ambao hawezi kusafiri mwendo mrefu wakaanzia kule. Darasa la kwa chekechea na la kwanza wasogee kule.
Tulikubaliana kabisa kwenye azimio kwamba kila kijiji, kila mtaa watengeneze benki ya matofali ya 100,000, tofali za kuchoma, ili tuanze na nguvu za wananchi kupandisha wakati na serikali inafanya jitihada za kuweza kukamilisha. Na tumeweka mpango wa kuanzisha mfuko wa elimu ambao mpaka sasa umeanza na unaanza kwa kuchangiwa pia na shule ya mchepuo wa Kiingereza ambayo imeanza mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kwa jitihada hizo tunaamini tutatatua changamoto hizi kadri muda unapokwenda, kwa kupata nguvu ya serikali kuu kutoka P4R, lakini na mapato ya ndani. Lakini kwa hapa tayari bajeti ipo, muda wote pesa ikiingia tutamalizia haya madarasa, wakati wenyewe wanaendelea na haya madarasa mengine ambayo.
Sisi kama wananchi tutajitahidi kadri ya uwezo. Mpango wetu jana tulikubaliana kwamba kuanzia mwezi wa 4 eneo lina vichuguu vingi sana, tuhakikishe kwamba tunafyatua tofali ile ya madarasa yote tuweze kuyajenga kwa maana usawa wa linta. Lakini pia niombe serikali kwamba tunapofikia wakati wa linta basi na wao watie mkono wao ili kutusaidia, kwa sababu unaona jinsi ambavyo wananchi wana mzigo mkubwa mkuu. Leo tunazungumzia King'ombe, leo Mkuyuni, leo shule mpya pamoja na madarasa ya kule sekondari, kwa sababu pia mwaka huu tumeletea watoto 300 ambao sasa madarasa yamekuwa na upungufu. Kwa hiyo hayo ndo yaliyopo, lakini wananchi wako tayari kushiriki na hawana shida kabisa. Lakini pia nadhani na serikali yetu pia itatusupport pale tunapofikia wakati wa linta, ili sasa angalau mwaka huu hao watoto wadogo waanze kusoma hapa kule nako.
Kwanza, jambo moja ambalo naliona hapa pamoja na wananchi wenzangu ni serikali kutoka kule ilikokuwa na kuja kufika eneo hili. Ni jambo ambalo tunalishukuru kwa serikali yetu. Watoto wanapata adha ya shida zao, hususan kipindi hiki cha masika. Vile vile hata usafiri wa kutoka hapa watoto kufika kule Ndua au kwenda Kizwite, matatizo ni mengi barabarani, kuna ajali, kuna matukio mbalimbali ya kunyang'anywa vifaa walivyobeba, kuna dhuluma ile sulba ile ya kupigwa na wenzao kwa sababu ni ya umbali. Lakini kutokana na jiografia ilivyokaa ya eneo letu, ule mtaa wa eneo la Mkuyuni ng'ambo pale na eneo hili na chini kidogo hapo kugawa katikati Chemka na kuja huku, nadhani itakuwa ni rahisi zaidi watoto kuweza kupata nafasi ya kuweza kusoma katika jengo hili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.